Dunia ni sayari kubwa yenye watu zaidi ya bilioni 8. Haishangazi kuona kwamba katika watu hao kuna watu wa ajabu na wa kushangaza. Embu tuone leo orodha ya watu 10 wa ajabu na wa kipekee maeneo mbalimbali ulimwenguni. Hawa ni watu ambao wanakiuka mipaka ya kibiolojia, kiutamaduni na hata kisayansi. Karibu katika Shule ya Maisha. Namba 10. Leo tunaanza na mtu ambaye hawezi kulala, Tai Ngong. Kutana na Tai Ngong, mwanaume kutoka Vietnam ambaye anadai kuwa hajalala tangu mwaka 1973. Jamani, hiyo ni zaidi ya miaka 50 bila kupumzika. Inadaiwa kuwa mwanababa huyo alipata homa kali iliyosababisha ukosefu wa usingizi. Kisayansi na kibiolojia, wanadamu wanahitaji usingizi ili kupumzisha mwili na akili. Ikiwa hatulali, akili zetu huacha kufanya kazi na hatimaye tunaweza kupata magonjwa ya aina mbalimbali na hata kifo. Cha kushangaza kuhusu Tai Ngong, licha ya kutokulala kwa muda wa miaka mingi, bado anaishi maisha ya kawaida. Analima, anafanya kazi na wala hajawahi kupata matatizo makubwa ya kiafya. Madaktari wengi wameshangazwa na mtu huyu na ndiyo maana hufanyiwa utafiti wa mara kwa mara, ila mpaka leo hii hawajapata jibu kwa nini Tai Ngong anaweza kuishi bila kulala. Namba 9. Maji ni sehemu kubwa ya maisha yetu. Tunaoga, tunakunywa na tunatumia kwenye shughuli mbalimbali. Ila vipi kama una allergy na maji? Hapa tunamfahamu msichana anayeitwa Ashley Maurice. Msichana huyu anatoka katika nchi ya Australia. Msichana mwenye aleji na maji, sio tu kuyanywa, hata kuyagusa. Hiyo ndio hali halisi ya mwanadada huyu Ashley Maurice, ambaye ana hali adimu inayoitwa aquagenic urticaria. Mgusano wowote na maji husababisha ngozi yake kukatika, kubabuka na kupata maumivu makali. Iwe mvua, jasho, machozi, hata kuoga kwake ni shida na maumivu makali. Lakini mwanadada huyu hajakata tamaa na hujitahidi kuishi maisha ya kawaida kama watu wengine, japo yeye tu ni kwamba hawezi kuoga kila siku kama watu wengine. Namba 8. Namba 8 tunakutana na Chandwe Olaon kutoka Bengal, India, ambaye ana mkia wa sentimita 33 au inchi 13 unaokuwa kutoka kwa mgongo wake wa chini. Amini usiamini, watu wengi nchini India wanaamini kuwa yeye ni mmoja ya miungu yao ya mungu tumbili anayeitwa Hanuman. Watu wengi husafiri kutoka maeneo mbalimbali duniani ili kupokea baraka za baba huyu. Jamani, kwa kweli bora huyu jamaa alizaliwa India, maana kama angezaliwa hapa Bongo, sijui hatima yake ingekuwa nini. Namba 7. Namba 7 imeshikwa na mtu anayekula kila kitu. Embu fikiri uwezo wa kula kila kitu bila kudhurika. Huko nchini Ufaransa kuna mtu anayeitwa Michel Lotito almaarufu kama Monsieur Mange-Tout, kwa Kiswahili mla chochote. Jamaa huyu iwe chuma, glasi, laba, plastiki, hula na hata hadhuriki. Madaktari walichunguza tumbo lake na kusema lilikuwa nene isivyo kawaida na kumruhusu kusaga vitu ambavyo hakuna mtu mwingine yoyote angeweza. Kweli mtu huyu ana uwezo wa kimaajabu. Namba 6. Namba 6 inashikwa na mwanadada asiyesikia maumivu, Ashley Blocker kutoka Marekani. Ana hali nadra ya kibiolojia inayoitwa CIPA au kwa Kiingereza Congenital Insensitivity, ambapo yeye huwa hasikii maumivu ya aina yoyote yale. Anaweza kuungua, kujigonga na hata kujikata, bila kujua kama amedhurika. Ingawa watu wengi hutamani hali yake hii, madaktari wanadai ni hatari kwa sababu kuhisi ni muhimu na unatusaidia kutuambia kuwa kuna hatari. Sasa kama unashindwa kuhisi na hatari inakuja, inaweza kukusababishia madhara. Kwa mfano, nyumba inaungua na wewe umelala usingizi mnono kwa sababu husikii maumivu yoyote. Du, ila mimi sikutamani hali hii. Nilitamani hali ya kuto kusikia maumivu ya kihisia, kwa sababu jamani, hakuna maumivu yanayouma kama yale ya kuachwa au kusalitiwa na mtu umpendaye. Ni maumivu ambayo hayaelezeki. Ila waungwana, wengi hatupendi maumivu, ila maumivu ni sehemu muhimu ya maisha yetu, kwani hutufundisha uvumilivu, uadilifu na ukuaji wa kiakili. Namba 5. Namba 5 tunakutana na mtu sumaku. Bwana Liem Tho Lin kutoka Malaysia alipata umaarufu kwa uwezo wake wa ajabu wa kubandika vitu vya chuma kwenye mwili wake kama vile vijiko, pasi na hata matofali. Wanasayansi maeneo mbalimbali duniani wamejaribu kutathmini hali hii inayosababisha kuwa kama sumaku bila majibu yoyote mpaka leo hii. Ama kweli, Bwana Liu Thoulin ni moja ya watu wa kipekee na wa ajabu tunaishi naye hapa duniani. Namba 4. Binadamu huzaliwa na ngozi mbalimbali, kuna weusi, weupe, maji ya kunde. Ila umewahi kusikia mtu mwenye ngozi ya bluu? Kutana na Bwana Paul Karason, mwanaume kutoka nchini Marekani ambaye ngozi yake ilibadilika na kuwa ya bluu. Mwanaume huyu hakuzaliwa na ngozi hii ya bluu hivyo, hapana, ila ni kwa sababu ya ugonjwa unaoitwa aglia, hali iliyosababishwa baada ya yeye kutumia dawa iliyoitwa Colidal ambayo hata hakupewa na madaktari. Alitumia dawa hii ili kujitibu magonjwa mbalimbali au maumivu ya hapa na pale. Baada ya matumizi ya muda mrefu, ilisababisha ngozi yake kubadilika rangi. Jamani, hii iwe tahadhari kwa watu wanaopenda kunywa madawa bila hata ushauri wa madaktari. Muwe makini. Tena huku kwetu Afrika ndo tunatumiwaga madawa ya magredi ya chini kabisa. Msiwe kama Paul, siku mnaamka asubuhi mnajikuta wa kijani. Kuweni macho. Namba 3. Tukiwa hapo hapo kwenye suala la ngozi, tunakutana na Gary Turner kutoka Uingereza. Mwanaume mwenye ngozi inayovutika kupitiliza. Hali hii adimu inaitwa Ehlers-Danlos syndrome. Ni tatizo la kiafya ambapo ngozi ya mtu inaweza kuvutika kwa hali ya juu. Gary anaweza kunyoosha ngozi kwenye tumbo lake zaidi ya sentimita 15. Anaweza hata kufunika uso wake kwa ngozi hiyo. Jamani, kweli duniani kuna watu wa ajabu. Namba 2. Namba 2 imeshikwa na mwanadada Jill Prince, mwanadada kutoka Marekani, ambao maajabu yake yanatokana na kwamba mwanadada huyu hawezi kusahau kitu chochote kile. Yaani inamaanisha ni mwanamke mwenye kumbukumbu ya ajabu. Mwanamke huyu kumbukumbu yake ni kama maktaba iliyo kichwani mwake, ambapo anaweza kukuelezea kitu alichofanya asubuhi mpaka jioni bila hata kukosea. Hali hii kisayansi inaitwa Highly Superior Autobiographical Memory, HSAM. Mwanadada huyu ukimuuliza mwaka 1990 Jumanne asubuhi ulifanya nini, atakuelezea kila kitu. Sijajua hali hii ni kama zawadi au laana, maana binadamu kwa kusahau vitu mbalimbali vilivyotokea nyuma hutusaidia kusonga mbele na kutofikiri sana makosa yetu.
Kufeli kwetu na mambo mbalimbali ya nyuma yaliyotuumiza. Sasa unapopitia magumu na huwezi kusahau, sijajua kama hiyo ni kitu kizuri au kibaya. Aya, sasa tupo kwenye namba 1. Kiongozi wa orodha yetu leo si mwingine bali ni Julia Capers, mwanamke kutoka Ulaya ambaye hunywa damu halisi ya binadamu. Ndiyo, umenisikia hivyo. Anadai inamfanya ajihisi kijana na mwenye nguvu. Ingawa anakunywa tu kutoka kwa wafadhili walio tayari kutoa damu zao na kumpa dada huyo anywe kama chakula au maji. Bila shaka ni mtindo wa maisha ulio wa kipekee kwa mtu wa kawaida. Mwanadada huyu ni kama wale mavampire tunawaonaga kwenye movie, ila yeye haigizi bali anakunywa damu hizo za binadamu kiukweli. Lo, kweli ulimwenguni kumejaa watu wa ajabu na wasio wa kawaida. Na hapa leo hii tumetaja orodha hii kwa watu 10 tu. Listi hii ni ndefu sana. Ni mtu yupi kakushangaza zaidi? Tujulishe katika comment hapo chini. Na usisahau kujiunga na darasa la Shule ya Maisha. Sio kila siku tu tunaongelea mafundisho. Siku nyingine tunaongelea mambo mbalimbali yanayoendelea huko duniani ambayo yanaweza kutushangaza au kutuburudisha. Asanteni kwa kunisikiliza. Hadi siku nyingine, kwaherini.